Ninakusalimia popote ulipo mtazamaji wa KST TV. Ninakupenda sana. Mimi kwa majina naitwa Edward Amos Kalinga. Mimi ni askofu wa kanisa la Sinai Missions International katika tawi hili la Sinai Pentecostal Center Temboni, Kimara, Dar es Salaam. Ninakusalimia sana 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 kwa jina Yesu. Tupo hapa kwa kusudi la Kristo. Tupo katika kuhakikisha kwamba tunafanya kazi ya Mungu kuipeleka injili katika ulimwenguni kote, sambamba na maandiko matakatifu ya Mungu, jinsi ya Yesu Kristo alivyotuagiza tuende ulimwenguni kote. Na ninashukuru kwamba hapa nina kijana wangu ambaye ni mkalimani wangu ambaye kila wakati ananisaidia katika habari ya nchi za nje kwa ajili ya kueleweka huduma yetu. Nashukuru sana, na yeye baadaye ataeleza kwa kifupi. Nakushukuru sana. Sisi tupo maeneo mengi na tuko mikoani. Tunahitaji pia katika kazi hii ili iende, inahitaji support. Tunajua kwamba sisi kweli tumepokea kwa msaada wa Bwana tunafanya, na kitu kile kinachoitwa umoja na uwezo wa kihali na mali ndicho hiki kinakuwa na watu ambao tunapata hata marafiki na watu tunaweza kushirikiana pamoja wakituelewa, ili kutusapoti katika sehemu ya huduma yao, tupeleke pamoja injili katika ulimwengu mzima. Na kupitia mtandao huu na KST TV, ninafurahi kusema kwamba inatembea duniani kote. Tutahitaji msaada wako, tutahitaji msaada wako ambao ni wa hali na mali, maana injili sasa hivi inahitaji fedha, na pia tunahitaji kuimarisha kazi huko mikoani tulikopeleka, tukianzia katika hali ya kawaida kiroho, tunapokuwa tunawalisha kiroho, lakini pia tunawasaidia wakati mwingine wa kuwafanya wawe na sehemu ambapo labda ni kanisa lijulikane limejengwa mahali kwa uwezo wa kifedha. Sasa hii kazi peke yetu ni ngumu, ndio maana tunahitaji wakati mwingine kuna watu wengine Mungu amewatumia katika hali ya kuona kwamba wahubiri kwa njia hiyo ya kutoa msaada. Kwa hiyo tunahitaji msaada wako. We need your support, please. In the name of Jesus Christ, I wish you in the name of the mighty name of Jesus Christ. If you like, you can help us from money, from things which it will be help us from everywhere. In the name of Jesus Christ, you are welcome, Tanzania, the good country. If you like to come, please contact with us. Our contact will pass front of our screen. In the name of Jesus Christ, you can take it and you can write it to help us, and you can tell us everything which you need. Kwa tunahitaji msaada wa kila ambaye anasukuma kutusaidia. Ukweli sisi tunashukuru sana kwamba kanisa letu kama tulivyosema limesajiliwa, liko vizuri na lipo tayari kusikia mfadhili kama utakuwa tayari kutusaidia. Na namba yetu ya benki kama utasukuma kutusaidia itapita hapo chini ya screen, ambapo wewe utaiona mtazamaji, na utaweza kutusaidia kupitia katika account benki hiyo ya ushirika huu. Mungu akubariki. Karibu sana na karibu sana. Tutashukuru sana kwa msaada wako kama utakubali kufanya kazi pamoja nasi. Asante sana. Yes, kama unavyoweza kuona ndugu mtazamaji wa KST TV, kwa namna yoyote unapotaka kutujua mahali pale tulipo, kama tulivyotangulia kusema tuko hapa Temboni, na mahali hapa jengo hili kama unavyoliona ndio jengo ambalo tumejenga temporary au kwa makimbilio, na tunahitaji kujenga jengo jingine ambalo ni kubwa au nzuri zaidi, lakini hili limefanya kutuweka kwa heshima ya kwamba sisi tupate kuendeleza kazi mahali hapa. Na hivi ndio maeneo na viwanja ambavyo tunategemea kuinua nyumba nzuri zaidi kama tutapata support yako. Kama tulivyosema kwamba tunahitaji support yako. Tutashukuru sana kwa support. Hili ndio eneo nzima ambalo lina square mita, sio mtaalamu square mita, lakini utaalamu ndio wanajua. Lakini ni eneo kubwa ambalo limeenda mpaka kwenye miti kule na kuja kuunganisha kwenye jengo huku.
Karibuni sana kutusapoti, karibuni sana kutupa msaada wenu, na tutashukuru sana, tutawaombea sana kwa Mungu na nguvu ya Mungu itakujilieni kwa jina la Yesu. Tunakualika, karibu Tanzania, utuone ndugu zako. Asante.
Amen. Kabla hujamalizia, ni kiasi gani ambacho unatarajia kukipata kwa ajili ya ujenzi wa kanisa eneo hili?
Ndio. Ni kiasi ambacho siwezi kusema niongee, lakini mahali kama hapa, kama unavyoona sio pakubwa sana, ni neema tu tulipata. Ni eneo moja mzuri liko karibu na stendi, lakini ni eneo ndogo, na tulikuwa tunamwomba Mungu sana tupate mtu ambaye anaweza kutusupport hata kwa kujenga gorofa, maana tuko barabarani karibu na barabara kuu. Hii hapo mbele ni barabara service road, unapokwenda ni barabara kuu. Sasa tulikuwa tunaomba kwamba kwa sababu barabara kuu sheria ni kujenga gorofa, kwa hiyo itakuwa mzuri sana kama utatusapoti kwa gorofa, lakini kama sio gorofa basi kufikia kupata mfadhili wa gorofa, hata tukijenga nyumba nzuri kutoka katika hii, ili tukimbilia mara moja tena nyumba iliyo bora, alafu baadaye tukawaza mawazo kama kuna ujenzi wa gorofa, maana gorofa haijengwi kwa wakati mmoja, unajengwa taratibu kwa wakati na wakati na wakati. Karibu sana kutusupport.
Amina. Ndoto yako ni kubwa kama askofu wa matawi ya Sinai Pentecostal Center na makamu askofu wa Sinai Missions International.
Ndio.
Una matawi mengi sana na Mungu ameweza kutanua huduma, imekuwa kubwa sana.
Ndio.
Hapa ni makao makuu na hivi ndivyo panavyoonekana. Ungependa kuhitaji msaada pia wa support kutoka serikalini zaidi ya hapo kwa ajili ya ujenzi? Wapo wabunge, madiwani wanakuangalia, yupo hata rais anaweza kupitia clip hii anaangalia, ungeweza kuhitaji pia support yake.
Ukweli kabisa, hilo ndio neno ambalo ninalitaka. Ninahitaji serikali inisaidie, nahitaji Watanzania wanisaidie, nahitaji wenzetu wenye mapenzi mema nje ya nchi ya Tanzania wanisaidie, na katika hilo nitakuwa ni injili ndio imehubiriwa vizuri kwa makabila yote na mataifa yote. Ndio.
Asante sana Askofu, Mungu akubariki. Naamini wamekusikia popote walipo, bara la Afrika, Ulaya na kwengineko.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Ndio. Asante sana mule. Lakini mahali hapa tunaye mchungaji ambaye ndiye anasimamia ushirika huu ambao ni wa Temboni, anaitwa Christine Kalinga. Huyu ndiye mke wangu na ndiye mchungaji wa mahali hapa. Nimefurahi sana kuona kwamba kazi anaifanya vizuri na nashukuru sana ametukaribisha hapa, tuko hapa. Kumbuka kwamba tumesema kazi hii tutatanua mpaka mikoani, ushirika wa hapa lakini upo pia nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Asante sana, Mungu akubariki. Naye anaweza kusalimia.
Praise the Lord. My name is Christina Angoluse Kalinga. I am a pastor at Sinai Missions International Pentecost Center, Temboni Kimara, Dar es Salaam. You are welcome, partners. You are welcome, Tanzania. God bless you.
Shalom, shalom, shalom. My name is Evangelist Mwajeka from Tanzania, Dar es Salaam, Temboni. Yes, we are here at Dar es Salaam, Kimara, Temboni, and we are learning the ministry of the church called the Sinai Mission International. And dear viewers, we are here for asking you to support us financially. We believe that through your offerings, we can improve and we can move in this work of God. And basically, our church has been registered. And if you want to support us financially or through your offering, the account number is passing before your screen. And basically, our church has got different projects. So in order to learn those projects, we need support. And the support is basically down to your offerings or through financial support. We believe that the work of God can move forward. As in our programs, what we are doing, we are doing this program of media, which also needs money. And we have different kind of programs in our church, which basically needs money. And there is no way we can move these programs without money. That's why we appear before you as a church To ask dear viewers all over the world, whether wherever you are, maybe you are in Kenya, you are in Rwanda, Burundi, you are in UK, America, wherever you hear our voices, we are just coming before you and asking you to support us financially so that we can make sure that the word of God is moving as per Bible, which is saying that you will go all over the world and preach the word of God. So we are here before you to invite you as a friends so that you can support us. And we believe that via your support, the church programs or the word of God will be spread all over the world. So you are most welcome. We are found basically in Dar es Salaam, Tanzania. Our church is situated at the Kimara Temboni. It is the road which is going to Mbezi bus station or Magufuli bus station. So when you are passing there, you can see our church, and everything is landed there at the Kimara Temboni, Dar es Salaam, Tanzania. You are most welcome. Karibu.
Na mtazamaji wa KSTV, asante na ongera kwa kusikiliza kwa umakini makala hii fupi niliyokuandalia na kukusogezea hapa online kupitia mitandao yote ya kijamii, Facebook, YouTube pamoja na Instagram na simu yoyote unaotufuatilia, basi makala hii fupi ikufikie. Ni kwamba Sinai Pentecostal Center ni tawi la Sinai, kanisa la Sinai Missions International lilopo hapa Tanzania, na huyu aliyetoa au aliyeelezea maelezo mafupi ni askofu wa matawi hayo ya Sinai Pentecostal Center. Ni kwamba nahitaji sapoti yako kwa ajili ya ujenzi wa kazi ya Mungu. Sapoti yako itaweza kufanya kazi ya Mungu iweze kusonga mbele kwa ufanisi zaidi. Tunapatikana Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, na mimi niliyekuandalia makala hii naitwa Samson Simon, mtangazaji wa KSTV, lakini pia ni mchungaji idara ya habari na uinjilisti. Nikualike tu popote ulipo katika bara la Afrika na nje ya nchi, ukiwa Marekani na maeneo mengine yoyote, ukaribia hapa Sinai Pentecostal Center Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Tushirikiane pamoja tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Endelea kutufuatilia na usisite kutuma mchango wako kupitia account benki tuliyokuorodheshea hapo katika skrini ya simu yako. Mungu akubariki sana.
Ndoto yako lazima itimie. Ndoto yako lazima itimie wewe. Ndoto yako lazima